And from Arusha, our reporter Mercy Kandie visited the home turf of Tanzania's opposition torch bearer Edward Lowassa and filed the following report.
Tucked away in the outskirts of Arusha, Tanzania, is Monduli village, home to Tanzania's presidential hopeful Edward Lowassa. Here, the buzz of campaign activity is not as much as in the towns.
Watanzania asilimia kubwa wanamjua.
One woman, however, has seen the man Edward Lowassa all his life, his elder sister, Kalaine Lowassa.
Bado imeokoka ndio ile kabisa hivi. Kwanza jina lake, jina la baba yetu ndio Lowassa. Yeye jina lake tukiwa watoto kabla hajabatizwa alikuwa anaitwa Barare. Alikuwa jasiri tu kuanzia akiwa mtoto. Alikuwa mtu anaonekana maarufu tu kwenye watoto wengine.
She nurtured him, saying that Lowassa was always a leader at a very tender age, being involved in decision-making at their home.
Tulikuwa tunamuona tu kama yeye ni kiongozi. Kwa hiyo tukaamua kumfanya kiongozi wa boma, maana mtoto mdogo mwenye miaka 10 mpaka anaweza kushauriana na baba kifanyike nini kwenye boma.
Here, through her eyes, Lowassa is destined for greater.
Barare kwa Kimasai naweza nikasema ni mtu ambayo atakuwa amebarikiwa. Kama ile wanayosema Waswahili, kutafuta sio ngumu, kukiunda kile kitu. Kwa hiyo jina lake alikuwa anaitwa Barare, akaja akabatizwa akaitwa Edward.
The presidential race, she says, would be a perfect addition to his political career. Here in Monduli area, Lowassa served in political leadership for the longest time under the Chama cha Mapinduzi before defecting to Ukawa for the 2015 election.
Uongozi anaweza sana tu. Sana tu. Kama kuna asilimia mnahitaji 100, ana asilimia 100 na zaidi. Na sio kwangu tu, hata kwa kila Mtanzania mwenye macho anajua. Hebu jaribu tafuta Mtanzania wote muulize.
And we did ask, Monduli residents believe it will be a hotly contested election.
Kwa hiyo tunaamini ni mtendaji mzuri wa kazi na tunaamini katika uchaguzi huu.
So tukimchagua fulani wapinge kwa sababu ya nguvu zao za kipesa na kwa kuwa wao wameshikilia dola. Sisi tunataka kikubwa amani, uchaguzi uende vizuri kwa haki.
Rubarik Kelele went to school with Lowassa. He says majority here know the politician too well. A few days to the D-Day and many are confirming whether their names are on the polling list.
Kwa hiyo tunaona kwamba mabadiliko ya mwaka 2015, tunataka mabadiliko ili huu mfumo wa chama kimoja uliokuwa ndani ya chama cha CCM.
On Sunday, Kalaine says she has to be at the polling station. After all, Edward, as she calls him, needs her vote. The quiet Lowassa village prepares itself. The decision day is just hours away. This is one of the major polling stations within Monduli area. For the residents here, they say come Sunday, as they come here to vote in their leaders, they say it's not just a matter of voting in change, but voting in some of the leaders who they know too well, including Edward Lowassa, who grew up here. Mercy Kandie, KTN News, Monduli, Arusha, Tanzania.